Na Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wamewakaribisha viongozi wa ngazi za chini wa kaunti ya Kirinyaga katika ikulu ya Nairobi. Na kwenye mkutano huo, rais amejipigia debe kwa kuimarisha shilingi ya Kenya pamoja na kukabiliana na wakora katika sekta ya kilimo. Hata hivyo, amemsuta aliyekuwa naibu wake kwa kuzembea kwenye kazi yake. Kwa wakazi wa Kirinyaga, alisema kuwa serikali yake imeweza kulipa shilingi bilioni 2.8 kuimarisha afya kwa wakazi hao.
Nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia mpaka wanatuibia mbolea. Simulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Watu walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Leo SHA iko na Wakenya milioni 30.7. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya.